Amenibadilisha, sitajizalilisha wala sitajianika. Ila tu salamu zangu zikufikie wewe, pongezi zangu zikufikie wewe mdada unayedeti mwaka wa 6 mfululizo na uoni dalili zozote za kutambulishwa, na unayedeti naye unamjua wewe tu na yeye anakujua wewe tu. Niwaambie, mna kitu, mtafika mbali sana. Yes, niwaambie ukweli mchungu ni kwamba wanaume wengi hatupendi kuoa kwa sababu hatuoni faida ya moja kwa moja kwenye ndoa mpaka tushinikizwe. Na wanawake hili washaligundua, wakiona mwanaume haueleweki wanajiongeza. Wanahakikisha wanamuini mtu anayekumudu. Unashangaa from nowhere mama anakuvunjia ukimya. Paulo mwanangu, unajua na miaka 38 sasa. Unajua umri ni wako lakini unashituka. Unasema hey, watauza mama umejuaje? Anaendelea. Kwani una shida gani? Kama kuna shida yote sema, dawa zipo mwanangu. Anakuambia Paulo mwanangu, tuambie una shida gani? Akiona kama unajingatangata anakuchana tu live. Paulo mwanangu, kwani Salome vipi? Au ushaachana naye? Lakini angeshaniambia. Unajiuliza, faili la Salome amelipataje? Unajua Salome hujamtambulisha kwa mtu yote, unamjua wewe tu. Sasa Salome, kinachokuma zaidi, Salome ni pesa ambayo hauikubali kivile. Moyo wako wote sasa hivi upo kwa watoto wa Sudani. Japo kuna watu wanakukatisha tamaa kwamba watoto wa Sudani ni wazuri wakiwa wamekaa tu. Ndugu yangu usikate tamaa. Kipenda roho hula nyama mbichi. Sasa wakati wewe unashangaa shangaa, kumbe Salome ashajiongeza. Ashafika mpaka kwenu. Anafahamiana na mama yako. Alafu zinaiva balaa. Mpaka namba yake ya simu anayo, mpaka namba ya luku anayo.